بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه KITAAB AT-TAWHEED: باب ما جاء في الرياء. باب ما جاء في الرياء, mlango ulokuja kuelezea kuhusu riya, mlango ulokuja kuzungumzia kuhusu hukumu ya riya na kuzungumzia riya. Na riya yaingia pia sum'a, kutaka kuonekana ama kutaka kusikika. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhadithi fi al-Bukhari, Mtume asema man raa raa Allahu bihi, alhadithi fi sahihain fi al-Bukhari wa Muslim, wa man sam'a sam'a Allahu bihi, yule atakayejionesha kwa watu Allah atamfedhehesha siku ya Kiyama, na yule mwenye kutaka kusikika Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha siku ya Kiyama. Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala wakadhalika an-Nawawi ana maneno anayofanana Al-Khattabi kama alivyonukuu Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, asema maana hii: man amila amalan bighairi ikhlasin wa innama yuridu an yarahu an-nas wa yasma'uhu juziya bidhalik bi an yushhirahu Allahu wa yafdahahu. Mtu ambaye atafanya amali yoyote si kwa ikhlas, lengo ya ile amali anayoifanya yoyote ni kwa ajili watu wamuone na watu wamtaje, wamsikie, basi atalipwa malipo yake kwa kuwa Allah atamfanya mashuhuri, huenda akamfanya hapa mashuhuri duniani, wayafdaha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha hapa duniani, ama kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha, wa yudhhira ma kana yubtinu, na akadhihirisha Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyokuwa akiyaficha. Na riya ni khuluq ambayo ni katika tabia za munafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha qamu ila salati, wanafiki wakisimama kwenye sala, qamu kusala, husimama hali ya kuwa ni wavivu, yurauna nnas, huonesha watu tu kwamba nao pia waswali, yeye ni khamsu salawat, aonesha watu yajua kuswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na sifa yao pia hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala wanafiq isipokuwa kwa uchache. Kwa munafiqun humtaja Allah lakini kwa uchache. Kwa mtu ajitahidi kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ili kwa wingi, ili asiingie katika sifa za wanafiki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache. Na hii ndio maana ya hadith man raa raa Allahu bihi wa man sam'a sam'a Allahu bihi, iwe mtu atafanya lillah. Na riya, yani ibada kuingiliwa na riya, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana tafsilun ra'i' fi al-mas'ala, yani ibada ikiingiliwa na riya ala thalathati awjuh, iko aina tatu. Ibada kuchanganyikana na riya ni kwa aina tatu. Aina ya kwanza, an yakuna alba'ithu ala alibada mura'at an-nas, iwe lilomfanya mtu kufanya ile ibada ni kuonesha watu, min al-asl, asli yeye hakufanya ile ibada isipokuwa alikuwa yuafanya ile ibada kutokea mwanzo ili watu wafanye nini? Wamuone. Kama mtu aliyesimama kuswali kwa ajili watu wamuone na hakusudia ikhlas, ameona watu wanketi, amekuja msikitini, alikuwa hana nia ya kuswali, kinaona watu wanketi, akapiga raka mbili pale kuonesha watu kama yuwaswali, huyu ibada yake ni batila na hii ni shirk.
Hii ni shirk. Aina ya pili, iwe ile riya itakuja katikati ya ibada, yani kwa mwanzo wa jambo alipoanza kuswali ameswali lillah ikhlas, kisha yatra ar-riya fi athna'i al-ibada, riya imuingilie katikati ya ibada. Haya, hili la pili, ikiwa riya itaingia kuna tafsili. Ikiwa ile ibada la yambani akhiruha ala awwaliha, yani mwisho wake haifungamani na mwanzo wake, basi ile ya kwanza ambayo imefanywa ikhlas ni sahih na ile ya mwisho itakuwa ni batil. Kama mfano Sheikh Ibn Uthaymeen alitoa mfano wa mtu aliyetoa pesa. Tuseme mtu mfano ametoa 1000. Alipoanza kutoa ile pesa, 500 ya kwanza ameitoa kwa ikhlas, lakini 500 ya pili, alipofika 500 ya pili akapata watu sasa muangalia, akapatikana sasa yuatoa, watu wamuone kama yuatoa, basi ile ya kwanza itakuwa imepita, amepata ajiri yake, na hii ya pili ni batila. Ama ikiwa ibada yambani akhiruha ala awwaliha, mwisho wake yafungamana na mwanzo wake, yani kama sala. Pia hapa kuna hali mbili. Ile riya ikimjia kati ya ibada, mathalan mtu yusali raka ya kwanza akaanza kwa ikhlas, raka ya pili akaingiliwa na riya, lakini hakuikubali ile riya, akajaribu kufanya nini? Kuiondosha, kupigana na moyo wake kwamba mimi sioneshi, nafanya lillah, akapigana na moyo wake ili kuiondosha ile riya, basi ibada yake yote ni sahiha, yote ni sahiha. Ama ikiwa itakuja ile riya kisha ikatulia kwenye moyo, alianza swala ya raka ya kwanza vizuri kwa ikhlas, raka ya pili akaanza kuionesha na ile riya ikabaki kwenye moyo wake paka akamaliza, basi sala hata ile raka ya kwanza pia ni nini? Ni batila, kwa sababu ile raka moja haiwezi kuwa swala paka hii raka ya pili, kwa sababu alikuwa ametia nia ya raka mbili. Kwa hiyo ile swala yote itakuwa ni batila ikiwa riya itakuwa na itminan kwenye moyo wake. Ya mwisho, wajhi ya tatu, ni apatikane na riya lakini baada al-ibada, yani akaswali ikhlas, lakini baada ya kumaliza sala akaona watu kumbe walikuwa muangalia, nzuri sana ilikuwa hiyo, akaisifu ile sala, yani akaona mashallah ameswali vizuri, akafanya riya, lakini baada al-ibada wallahu alam hadha la yu'athiru alaiha shay'a, yani la yu'athiru ala ibadatihi shay'a, hii haiathiri lolote kwa kuwa ibada ishafanya nini, ishakwisha. Kwa hiyo hii haimuathiri yoyote isipokuwa ikiwa ni ibada ya sadaqa kwenye man na adha. Ikiwa ni ibada ya sadaqa, yani mtu akatoa sadaqa, kisha baada ya kutoa sadaqa akasimulia masimulizi ya kukebehi aliyompa sadaqa ama maudhi, huyu sadaqa yake itabatilika. Mathalan mtu ametoa pesa, ametoa sadaqa, amepatia watu mali, kisha baadaye simuone vile, basi yule mimi ndo ninayemwangalia, yule msione vikanzu vikanzu, pesa zangu zile. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe ujra wa sadaqa zenu kwa masimulizi na maudhi, ukamuudhi ule uliompatia ama ukasimulia kwa kumkebehi yule uliompa ile sadaqa. Tayib, Musannif rahmatullahi alayhi akataja aya, qala wa qawlu Allahi ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Qul, waambie Muhammad, innama alkaf walmakfufa, ana basharun mithlukum, yani yufid alhasr, uslubu ambao una ifada ya hasr. Innama ana basharun mithlukum, yani manake sikuwa mimi isipokuwa ni mwanadamu mfano wenu, si kuwa mwingine. Bimaana mimi si malak, si malaika, wala si rabb, si mola, sistahiki kuabudiwa, wala siko tofauti na nyinyi. Innama, sikuwa mimi isipokuwa ni basharun mithlukum, tofauti tu baina yangu na nyinyi, yuha ilayhi, naletewa nini? Wahi. Hii ndio tofauti yetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mitume mwingine, kwamba yeye waletewa wahi. Innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahun wahid, kwamba hakuna mola mlezi wenu mnaostahiki kumwabudu isipokuwa mola mmoja. Yani annama ilahukum ilahun wahid ni ta'wil hii jumla fi ta'wil masdar naibu fa'il yuha. Annama ilahukum ilahun wahid bimaana hakuna anayestahiki kuabudiwa yoyote katika mola wenu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, hakuna tofauti yake na bashar wengine isipokuwa ni wahi, bimaana hastahiki kupelekewa ibada, na hakuna yoyote ambaye yastahiki kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akasema faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye yuataraji kukutana na Mola wake makutano ya ridha. Kwa sababu liqaani, liqaa amma na liqaa khasa. Yani kuna liqaa ambao watu wote watakutana na Allah, lakini hapa faman kana yarju liqaa rabbi, yule anayetaraji kukutana na Mola wake akiwa Allah yuamridhia, liqaa ya ridha, kwa sababu watu wote watakutana na Allah. Innaka kadih ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Al-insan, kila mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadha, wewe ni mwenye kujikusuru ama kufanya bidii kufanya amal ukimlekea Mola wako, famulaqi, na utakutana na Mola wako. Kila mwanadamu atakutana na Mola wake. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura. Kwa hiyo haya ni mu'min na asiyekuwa mu'min, wote watakutana na Mola wake. Kwa hiyo ni liqaa amma. Ama liqaa khasa ni yaumini peke yake, na ndio hii hapa, faman kana yarju liqaa rabbi, yule anayetaraji kukutana na Mola wake kwenye hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuamridhia. Faman kana, man shartiya, yani hii ni shart, jawabu shart, falyamal amalan salihan, basi atende matendo mazuri, amalan saliha. Na salih hayu isipokuwa kwa mambo mawili, ma kana khalisan sawaba, ni ile ambayo ina ikhlas na ni sawab. Ikhlas ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, na sawab man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hizi hadithi mbili, innamal a'malu binniyat na man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, hizi hadithi mbili ni mizanul a'mal zote. Innamal a'malu binniyat ni mizani ya a'mal za ndani, na man amila amalan laysa alayhi amruna ni mizan za a'mal za dhahiri. Kwa hiyo innamal a'malu binniyat hii ni mizani ya vitendo vya moyo na nia, umekusudia nini kwenye unachokifanya. Na man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad ni mizani ya vitendo vya dhahiri, tutavipima na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahi. Kwa hiyo falyamal amalan saliha, atende matendo mazuri yule anayetaka kukutana na Mola wake makutano ambayo Allah atakuwa amemridhia. Hiyo la kwanza, falyamal amalan saliha.
Pili, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe na ibada ya mlezi wake. Angalia balagha Quran, Allah hakusema biibadati llahi, la, biibadati rabbih, bimaana ikiwa wakiri kwamba Allah ndio Rabb, ndio mlezi, ndio alokuumba Allah rububia, fala yushrik, basi usishirikishe kwenye nini? Uluhiyya. Wala yushrik biibadati rabbih, sio biibadati llahi, rabbi. Ikiwa umekiri kwenye rububia na kwamba Allah ndo mtenda kazi, Allah ndo muumba, Allah ndo mlezi, basi usimshirikishe kwenye uluhiyya. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe pamoja na Allah kwenye ibada yake mwinginewe yoyote. Kwa hiyo hii aya Allah subhanahu wa ta'ala hapa, wala yushrik mahallu shahid, wala yushrik biibadati rabbih ahada, yaingia nini? Ashirku al-asghar na ashirku al-akbar, shirki kubwa na shirki ndogo. Na shirki kubwa yani shirki riya ni ndogo ikiwa ni yasir. Riya nyingine ni yaingia kwenye kubwa ikiwa ni riya yasir, riya kidogo, hii ndio shirki ndogo. Lakini ikizidi riya ya shirki kubwa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akalikataza hili kwenye hii aya, wala yushrik biibadati rabbih ahada, ikaingia shirki ya aina yoyote. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja hadithi, qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema kwenye hii hadithi al-Qudusi, ana aghna shurakai 'ani shirki, mimi ni mkwasi wa washirikina kwenye kushirikishwa. Mimi ni mkwasi wa washirikina kwenye kushirikishwa, bimaana ni katika wakwasi ambao sihitaji kushirikishwa na yoyote wala na chochote. Man amila amalan, basi afahamu mwenye kutenda amali yoyote. Amila, man amila amalan, nakira fi siyaqi ash-shart. Man amila amalan, yoyote mwenye kutenda amali yoyote, ndio maana yake ashraka ma'i fihi ghairi, kisha akanishirikisha mimi pamoja na mwingine kwenye hiyo amal, taraktuhu wa shirka, nitamwacha ama nitamwacha na shirki yake na amali yake ya shirki. Sio kwamba nitamwacha yeye na mshirika wake, wa shirka sio washarika. Taraktuhu wa shirka, nitamwacha yeye na ile amal aloni nishirikisha nayo, kwa sababu ukisema na mshirika wake, sengine watu hufanya shirki kwa nani? Kwa maambia na malaika. Hawezi kuacha yeye na mshirika wake, yeye na ile shirki yake. Allah atamwachilia mbali, bimaana hamlipi kwenye ile shirki yake, ile amal peke yake, ikiwa ni shirkun asghar. Na ikiwa ni shirkun akbar, taraktuhu wa shirka, bimaana nitamwacha na ile shirki yake yenye kubatilisha amali zake nyingine zote. Kwa ikiwa ni shirkun asghar, na ile amal peke yake ndio inaobatilika. Ama ikiwa ni shirkun akbar, yabatilisha na amali nyingine zote. Kwa man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi, atakayetenda matendo ama atakayetenda tendo lolote akanishirikisha pamoja na mwingine yoyote katika amal, nitamwacha na shirki yake. Kisha hadith kwenye Sahih Muslim, kisha akataja al-musannif rahimahullahu ta'ala hadithi Abi Sa'id pia marfu'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal, hivi siwapeni habari ya jambo ambalo mimi naliechelea na kuliogopea zaidi kwenu, naliechelea kwenu zaidi, na ndio lina hofu kwangu kwenu zaidi, min al-masih ad-dajjal, hata kuliko fitna ya Masihu ad-Dajjal. Fitna Masihu ad-Dajjal ni kubwa, hakuna nabii isipokuwa amehadharisha umma wake na nani? Masihu ad-Dajjal.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, je, siwaambieni jambo ambalo naliogopea na nilichelea zaidi kwenu kuliko fitna ya Masihu Dajjal? Qalu bala, wakamwambia bala ya Rasulullah, tuambie. Qala ashirku alkhafi, ni shirk iliyofichika. Ashirku alkhafi, kwa sababu ashirku qismani, aljali walkhafi. Aljali, ashirku aljali ni ile shirka ambayo kama kuapa kwa asiyekuwa Allah, yani ilo dhahiri ya maneno ya vitendo vilivyo dhahiri. Na ashirku alkhafi ni ile ambayo yaambatana na nyoyo, na pia itwa shirku as-sarair, shirki ya siri, shirki ya siri. Hii ndio ashirku al-khafi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ashirku al-khafi, ndio maana pia ingia kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tubla as-sarair, yawma tubla as-sarair, siku zitakapofichuliwa siri. Yani ulikuwa wafanya amali ile, ulikuwa wafanya da'wa, ulikuwa wafanya kile unachokifanya, ibada yote ambayo itakuwa ni ibada kwa ajili ya nani? Je, ilikuwa ni kwa ajili ya watu, ili uwe mashuhuri, ili usikike, ili uambiwe umesoma, ili uambiwe ni qari, ili uambiwe kadha na kadha na watu wa kusifu? Yauma tubla sarair, siku ambayo zitafichuliwa siri. Na pia ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur, yatafichuliwa yaliyoko kwenye nyoyo, yatafichuliwa yaliyoko kwenye nyoyo. Kila mtu kesho mbele ya Allah, ikiwa ilikuwa ni kwa ajili ya watu, basi Allah atakufedhehesha, atakushihirisha mbele ya watu uonekane. Sasa alikuwa anataka kuonekana, basi itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo ni kila mtu upime moyo wake na ajirudi moyo wake kwa kutengeza nia yake, kila analolifanya katika ibada ajiulize yalifanya kwa nini. Na pia ni maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa katika moto, hatta tandaliqa aqtabu batni, paka utumbo intestines zitatoka nje kwa ule moto ulivyokuwa mkali. Fayaduru alaiha kama yaduru alhimaru birahah, atazunguka kama anavyozunguka punda kwenye ile raha akifungwa. Fayajtamiu alaihi ahlu nnar, kisha watu wa motoni watamkusanyikia. Fayasaluna, watamuuliza, watamwambia, ei fulani, ewe fulani, alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, si wewe duniani ulikuwa watuamrisha mema na watukataza maovu? Qala na'am, ataambia ndiyo. Kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi, nilikuwa nawaamrisha mema na wala mimi sifanyi hayo mema. Wa anhaakum 'anil munkar, na ilikuwa nawakataza maovu. Wa atihi, na mimi ndo wa kwanza kuyafanya. Ndio maana pia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu man yuqda alayhi yawm alqiyama, ni mtu katika zile sinfu tatu, rajulun ta'allama alilma wa 'allama, mtu aliyesoma ilmu na akaifundisha, kisha atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, yani yu'arrifuhu bini'amihi fa'arafaha, au arafahu ni'amahu fa'arafaha. Allah atamtajia neema zangu, nilikupatia ilmu, yani kufanya ukaweza kusoma, ulifanyia nini ilmu, ulihifadhi Qur'ani, ulisoma.
Atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu al-Qur'ana fik. Ya Allah, mimi nimesoma ilmu nikaisomesha na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu kadhabta. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia umesema uongo, ni muongo. Ta'allamta liyuqala alim, ulisoma uambiwe kwamba ni alim, kwamba umesoma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha akokotwe kwa uso wake, atupe kwenye moto wa Jahannam. Nasallallahu as-salamu wal afia. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ashirku al-khafi, shirki iliyofichika. Yaqumu ar-rajul, mtu yusimama, fayuzayyinu fayusalli fayuzayyinu salata. Yaqumu ar-rajul, ar-rajul hapa haina maana hii hadithi ya muhusu mwanamume peke yake, hii yaingia mwanamume na mwanamke. Hii kwenye usul al-fiqh wanaita mafhumu al-laqabi, mafhum al-laqabi, yani hukm yuallaq bima huwa ashraf, yani ar-rajul bimaana imetajwa rajul bimaana famadunahu, pia yuingia kwenye hukumu hii, mwanamke na wengine na watoto. Mtu akasimama akaipamba, akaswali, akaipamba swala yake, lima yara min nadhari rajulin ilayhi, kwa kuwa ameona watu wamtizama, akaipamba swala yake kwa ajili ya kuangaliwa na watu. Hii ikawa ndio ashirku al-khafi. Na pia tumesema mfano wake ingia sum'a, mtu akazungumza ili asikike mbali, aambiwe ni da'iya. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Haya marikodi si mazuri. Wallahu almusta'an. Nasallallahu as-salama wal-afiya, nasallallahu as-salama wal-afiya. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.